Zangu, karibuni sana katika sehemu ya pili ya tafakari yetu ya Jumapili ya kwanza ya kipindi chetu cha Kwaresma mwaka B wa Kanisa. Tuanze kwa kusikiliza sehemu ya Injili ambayo itatuongoza katika tafakari hii. Hata baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Ndugu zangu wapendwa, yapo mambo manne ambayo yanagusa tafakari yetu kutokana na sehemu hii ya Injili. Lakini yote lengo lake ni kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu ambao Yesu alilenga kutangaza. Habari njema ya ufalme wa Mungu hii inaundwa na mambo hayo manne. Ya kwanza ni wakati mtimilifu. Ya pili ni ufalme wa Mungu kuja karibu. Ya tatu ni toba, na ya nne ni imani kwa neno la Mungu. Tukianza na lile la kwanza, wakati mtimilifu. Neno limetuambia wakati umetimia. Wakati umetimia. Ndugu zangu wapendwa, Mungu hufanya kazi zake kwa wakati wake unapowadia. Mungu anafanya kila kitu katika utimilifu wa wakati. Mungu hachelewi kufanya jambo wala hawai kufanya jambo, bali kila jambo hulifanya kwa wakati wake maalum. Kwa mfano, tunasoma katika waraka kwa Wagalatia sura ya 4 aya ya 4, tunasoma mambo yafuatayo: kwa maana wakati ule maalum ulipotimia, Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa na mwanamke, alimtuma ulimwenguni. Unaona, yani hata kuzaliwa kwa Yesu Kristo ulimwenguni ulikuja kwa wakati maalum uliowekwa na Mwenyezi Mungu ulipotimia. Kumbe basi Mungu hakurupuki, anafanya kila kitu kwa wakati aliyoupangilia. Sasa mambo haya yanatufunza nini? Kwanza yanatufunza kufanya mambo yetu kwa kumfuata Mwenyezi Mungu anavyofanya, kupangilia mambo yetu vizuri na kufanya kila jambo kwa wakati kadiri tulivyoyapanga. Tusikurupuke kufanya mambo na tukayawaisha, na wala tusichelewe kufanya mambo kwa wakati. Katika nyakati zetu hizi kuna tabia ya kuchelewa chelewa kufanya mambo na hasa ya muhusuyo Mungu. Kwa mfano, napokuja swala la kusali, watu nawaambia kasali, anakuambia nitaanza kesho, nitaanza kesho kutwa. Kaungame, nitaungama kesho, nitaungama kesho kutwa. Funga ndoa, nitafunga mwaka kesho, nitafunga mwaka kesho kutwa. Na kwa kawaida kesho kesho huwa haifiki. Matokeo yake watu wanakufa katika dhambi. Wakati ndio huu mtimilifu, ndio wakati wa Mwenyezi Mungu. Jipatanishe na Mungu, fanya hayo yanayokupasa na umpokee Mungu wako. Lakini pia inatukumbusha kwamba hata tunapoomba, tunaposali sala zetu, tunapofanya maombi yetu kwa Mungu, tusimlazimishe na kumpangia wakati wa kujibu sala zetu. Maana imeibuka hiyo tabia watu kujifanya wanajua sana kuomba na hivyo wanamlazimisha Mungu kwamba nataka unitendee sasa hivi. Sio hivyo kwa Mungu. Mungu hakurupuki, hafanyi kwa sababu wewe umeomba kwa wakati huo, lakini yeye anajua hata unachohitaji kabla hujaomba, na hivi amepangilia wakati wake. Kazi yetu ni kuomba, na wakati wake maalum utakapotimia atajibu kadiri ya mapenzi yake. La pili ambalo linaunda habari njema ya ufalme wa Mungu, tumesema ya kwamba ni ufalme wa Mungu kuja karibu. Zamani iliaminika kwamba ufalme wa Mungu uko mbali sana na watu, uko huko mbinguni, na ili kuuingia ni lazima kufa, na hivi watu walisubiri wafe ili waingie katika ufalme wa Mungu. Lakini sasa kwa njia ya Kristo Yesu Bwana wetu, ufalme wa Mungu umekuja karibu, maana yeye ndiye amebeba ufalme wa Mungu. Yeye ndiye ufalme wa mwenyewe. Ndiyo maana anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Alipo Mungu na ufalme wake uko hapo. Basi kwa sababu hiyo, Sasa hivi tunauingia ufalme wa Mungu tukiwa hapa ulimwenguni, na ubatizo ndiyo mlango wa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tunachotakiwa ni pale tunapobatizwa kujidumisha katika viapo vya ubatizo wetu, tukiishi katika mwanga kadiri ya mapenzi ya Mungu, na hivi tutakuwa tunaishi katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. La tatu linalounda habari njema ya ufalme ni toba. Ili kuingia ufalme wa Mwenyezi Mungu ni lazima kujipatanisha na Mungu, ni lazima kufanya toba, ni lazima kuungama, kutubu dhambi zetu. Nasi tunasamehewa kwa njia ya Kristo Yesu kwa sakramenti ya kitubio. Basi Kwaresma hii itusaidie kufanya toba ya kina, kujipatanisha na Mungu, kuungama dhambi zetu na kuingia katika ufalme wake kweli. La mwisho ni imani kwa neno la Mwenyezi Mungu, yani imani kwa Injili. Neno la Mungu linaumba nalo linaokoa kwa wale waliaminio. Ikumbukwe kwamba tunaokolewa kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye yeye ni neno la Mungu aliyejifanya mtu, aliyejimwilisha. Basi tukiwa na imani kwake, yeye aliye neno la Mungu, yeye ambaye amejimwilisha, basi tutakuwa na hakika kwamba tunaishi ndani mwake, yeye aliyebeba ufalme wa Mungu, yeye aliyeubeba ufalme, na hivi tutakuwa na hakika ya kuokoka. Basi mwisho, ndugu zangu, tujifunze nini kwa yote haya matatu manne? La kwanza la kujifunza ni kwamba wakati umekwisha timia, ndiyo huu. Usisubiri kesho wala kesho kutwa ili kuungama dhambi zako. Huu wakati wa Kwaresma ni wakati mtimilifu ambao Mungu ameuweka kwa ajili ya wewe kujipatanisha naye na kuwa mwanaye na kuingia katika ufalme wake. La pili ni kwamba Yesu Kristo ndiye ufalme wenyewe, yuko kwetu, anatuita. Hatuhitaji kusubiri kufa ili kuingia katika ufalme. Jipatanishe na Kristo Yesu uingie katika ufalme wa Mungu. La tatu ni toba. Lazima kutubu, maana yeye ni mtakatifu, mtakatifu kabisa. Sisi wenye dhambi ili kumkaribia lazima tujitakatifuze ili tufanane naye. Ungama dhambi zako, tubu dhambi zako, jiunge na Kristo katika ufalme wa Mungu. Na mwisho ni imani yetu kwa neno la Mungu. Kristo ndiyo neno la Mungu, jiunge naye, iwe na imani kwake, iwe na imani kwa neno lake, iwe na imani kwa maamuru yake, yafuate hayo na ufalme wa Mungu utakuwa wako. Msifu Yesu Kristo.